Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Basi, kuna siku unaweza ukaamka unajisikia kuchoka, yaani unajisikia uvivu, lakini unatamani pilau, ndani viungo pia mara nyingine labda huna viazi wala huna mahitaji mengine yote ya muhimu, yani mahitaji yale ya kufanya pilau yako iwe konki, lakini bado tu unatamani pilau. Basi mimi nikikutwa na hali hiyo mara nyingi huwa natumia njia hii kuandaa pilau yangu. Ni njia rahisi na ni njia ya kivivu, lakini bado utatoa pilau nzuri, pilau tamu na yenye kupendeza. Basi kama hivyo unavyoona nitakuwa na mahitaji yangu hapo, na mimi nina nyanya, kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji. Kama una mahitaji mengine yoyote unaweza ukayaongeza. Yaani kama una mahitaji mengine yoyote, una karoti, una pilipili nyekundu, una pilipili za kijani, yani pilipili boga ya kijani, ya njano, chochote kile ulichonacho na unachopendelea wewe, basi unaweza ukakiweka kwenye blender yako kama hivyo unavyoona. Na kama huna blender basi unaweza ukakwangua kama kawaida. Baada ya hapo basi utaenda usage viungo vyako pamoja kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha unatumia viungo vya kutosha kulingana na kiasi cha wali wako. Na ukishatia kwenye sufuria yako kama hivyo basi utaongeza maji. Weka maji ya kutosha, yani yatakayotosha kuweza kupikia pilau yako, yani kupika mchele wako, lakini usizidishe maji. Bora maji yawe machache. Baada ya kutia mchele uone ni kidogo ili uweze kuongeza kuliko utie maji mengi mwanzo. Na kama hivyo unavyoona basi ukishatia maji utaenda kutia viungo vyako vya pilau ama viungo vingine vyovyote unavyopendelea wewe kutumia wakati unapika pilau yako. Mimi hapa natumia pilau masala peke yake kwa sababu ndo kitu pekee nilichonacho. Lakini kama una viungo vingine vyovyote vya kuongezea basi unaweza ukaviongezea. Kisha utatia mafuta, kisha unaweka mafuta ya kutosha sababu mafuta haya ndio yatasaidia pilau yako yani viungo vyako kuweza kuiva vizuri. Na baada ya hapo basi kama una vidonge vya supu utaongeza, lakini kama huna vidonge vya supu basi usiongeze. Kama una supu labda ya kuku, supu ya nyama, supu ya chochote unaweza pia ukaongeza hapa. Na mimi natumia kuku, yani kuku wa kizungu, lakini kama unatumia nyama ya kawaida ama kuku wa kienyeji basi wakati unachemsha nyama yako kisha pia utaweka chumvi. Wakati unachemsha nyama yako unaweza sasa ikishaanza kuiva kiasi utatia viungo vyako vyote kama hivyo unavyoona, utie na mafuta yako, ukatekate na vitunguu na kila kitu uweke. Kama unatumia kuku wa kienyeji ama unatumia nyama ya kawaida. Lakini kama unatumia kuku wa kizungu kama mimi basi utafuata kama hivyo mimi ninavyofanya. Baada ya kuchanganya kila kitu pamoja utafunika sufuria yako vizuri na kuruhusu iweze kuiva vizuri. Yaani hakikisha unaacha kwenye moto mpaka viungo vyako viive, usikie kabisa nyumba yako nzima inanukia pilau. Ama jiko lako zima linanukia pilau. Hapo basi utajua kwamba viungo vyako vipo tayari. Kama nilivyosema mimi natumia kuku wa kizungu, basi hatua hii nitaenda kuweka kuku wangu. Hakikisha kuku wako unakuwa umeshawatia chumvi, kama umewatia tangawizi pia ama kitunguu saumu mwanzo kabisa ili waweze kuwa kidogo waanze kutengeneza ladha. Na tunawatia kwenye maji haya ya viungo sasa hivi ili kidogo waweze kuingia ladha. Na kama utahitaji chumvi basi utaongeza. Na utaacha kuku wako kwa kama dakika 3-4 hivi waweze kuanza kuiva. Wasiive mpaka mwisho sababu watarojeka sana, ila waive kidogo tu, yani waanze kuchemka kiasi. Na kama nilivyosema, kama unatumia nyama ya kawaida ama unatumia kuku wa kienyeji, unapobandika kuku wako jikoni basi tia na viungo vyako kabisa ili uanze kutengeneza ladha nzuri kwenye chakula chako. Na kama hivyo unavyoona basi utaenda kuweka mchele wako kama hivyo na utaruhusu chakula chako kiweze kuiva. Kama hivyo unavyoona ni njia rahisi sana kwa wale wavivu kama mimi, kama ni mvivu sijui, lakini kama kuna siku tu unaamka unajisikia kufanya lolote lakini una hamu ya kula kitu kizuri, yani hasa kama pilau, basi utatumia njia hii na utatoa pishi zuri tu. Basi nilikumbuka kama nina njegere ndani kiasi nikaamua kuziongezea. Na wewe pia unaweza ukaongeza viungo vingine vyovyote unavyojisikia wewe ama ulivyo navyo ndani. Sio lazima utie viazi kama huna, viungo unavyokuwa navyo ndo hivyo hivyo unaweza ukatumia kama mimi hivyo unavyoona. Na pilau lako bado litatoka zuri tu. Na basi utaruhusu pilau yako iweze kuiva. Wakati pilau yangu imekauka maji nilitia vitunguu hivyo juu kama hivyo unavyoona. Lakini kama una hoho umekata ndogo ndogo ama una karoti pia unaweza ukatia juu kama hivyo baada ya mchele wako ama wali wako kukauka maji ili uweze kutengeneza ladha nzuri zaidi na pilau yenye kunukia. Na kama hivyo unavyoona basi pilau lako lipo tayari kabisa. Umetumia muda kidogo sana, yani muda mchache, lakini bado pia umeweza kutoa pishi zuri la kula mara moja, sio mbaya. Lakini unapokuwa na wakati wa kutosha basi unaweza ukapika pishi lako zuri la pilau kwa kuweka viungo vyote. Ila kama una haraka au kama unajisikia uvivu lakini bado unatamani kula pilau, sio lazima uhangaike sana, unaweza ukatumia njia hii rahisi sana ya kupika pilau yako na ukaenjoy pilau yako wewe pamoja na familia yako. Kama umependa video hii, naomba usisahau ku like Naomba ulike video, naomba ucomment, naomba ushare na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia basi kama ukiwa na hamu ya pilau ya fasta fasta basi waweze kupika kama hivyo unavyoona kwa njia rahisi.